Kwa mujibu wa Kamanda Sirro, amesema Mbowe hajaripoti hapo kituoni na hajulikani alipo baada ya jeshi hilo kumtafuta bila mafanikio katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Mheshimu sana, ni kiongozi wa chama kikubwa cha siasa, asitafute namna nyingine. Tunamhitaji kwa ajili ya kumhoji kutokana na hizi tuhuma za madawa ya kulevya. Sitegemei kiongozi kama yeye tunayemheshimu awe mtu wa kutafutwa. Ninajua anajua tunamtafuta, na ndio maana tumejitahidi sana kumpigia simu hapatikani, na baadaye akafunga simu zake. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba akisikia ujumbe wangu huu nausema, Jumatatu atafika ofisini kwangu tuweze kumhoji. Otherwise sidhani kama kuna namna nyingine ya kuzuia sisi kumhoji kama jeshi la polisi.
Aidha, Kamanda Sirro amesema jeshi hilo linawapeleka mahakamani watuhumiwa watatu kwa makosa ya kupatikana na dawa za kulevya, akiwemo mwanamitindo Agnes Gerard maarufu Masogange, baada ya kuchukuliwa vipimo kwa mkemia mkuu na kubainika kuwa wanatumia dawa hizo. Watuhumiwa hao ni kati ya watuhumiwa 65 walioitwa kwa makosa ya dawa za kulevya, huku baadhi yao wakipatikana na hatia na kupewa adhabu ya kuwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi.
Masogange, Rashid Saidi, Chidi Mapenzi na Waridi Latif Nasha, miaka 34, hawa tutawapeleka mahakamani kwa kosa la kupatikana na madawa. Lakini wengine ambao katika ile timu ya watu 17, wengine tutaenda kwa ajili ya kutoa kiapo kwa ajili ya binding over, kwa ajili ya kuwa waangaliwa wa polisi.
Sanjari na hayo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu 73 baada ya msako wa siku mbili mfululizo katika jiji la Dar es Salaam kwa makosa mbalimbali yakiwemo wizi wa kutumia nguvu. Wakati huo huo, jeshi hilo linamshikilia kijana Elias Peter mwenye umri wa miaka 28 kwa kosa la kuwaibia watu kwa udanganyifu kama mtumishi wa jeshi la magereza na kukiri kufanya makosa hayo na kuwaomba radhi wa Tanzania.
Fanya kazi gereza Keko na Desemba ndo niliacha kazi. Unaona, lakini bahati mbaya kwa siku ya jana nilikuwa sina nauli ya kwenda mjini, kwa hiyo nikawa nimevaa hizi uniform ili nipate nafasi ya kwenda mjini. Kwa hiyo nilikuwa naomba vijana wenzangu wale wote ambao aidha mmeacha kazi au mmefukuzwa au vyovyote vile, msipende tena kuvaa uniform. Lakini nakiri mbele ya Tanzania kwamba ilitokea ni kama bahati mbaya, na baada ya kutoka hapa nitazirudisha hizi uniform katika kituo changu cha kazi. Asanteni sana.
Asante.